Renge. Asanteni sana. Tumerudi Othaya. Baba amekuja. Muna furaha? Muna furaha? Njooni karibu, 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 karibu. Tuko na saa machache, tafadhali wacha vuvuzela na weka mabango chini ili niweze kuona sura ya wale watu wa nyuma. Wekeni mabango, mabango chini, mabango chini, chini. Halo? Halo? Tumerudi hapa. Juzi tulikuwa hapa tukiaga mzee wetu Mwai wa Kibaki. Sawa sawa. Niliambia watu wa Othaya nitarudi. Si nimerudi? Simerudi. Kuona na nyinyi ana kwa ana kwa kuambia nyinyi ya kwamba kumepambauka, kumekucha, jogoo shawika mara tatu, amkeni tuende kazi. Sawa sawa. Sasa tumetoka kule Chaka, tukaingia Karatina, tukaingia Mukurweini, tumeingia sasa hapa Othaya. Tunaelekea huko upande ya Tetu, alafu tunarudi Nyeri town. Sawa sawa. Niko hapa na jeshi kubwa sana. Niko hapa na mgombea mwenza wangu Mama Martha Wangari Karua. Unaona hapo? Tuko hapa na Peter Kenneth. Tunaona Maina Kamanda, Caroline Karugu, Gavana 001 Ali Hassan Joho. Tuko hapa na Gavana Engineer Ephraim Maina iko hapo, mmoja wake. Tuko pale na nani na Kanini Kega tuko naye pale, umeona? Tuko hapo na Priscilla Nyokabi, Kabando wa Kabando, tuko nao hapa eh? Eh? Name. Name. Oh, tuko na Gichuki mjumbe wa hapa. Sawa sawa. Hiyo ni timu baba. Timu baba ambayo imefika Othaya. Sawa sawa. Sasa mimi naletea nyinyi vile vile salamu kutoka kwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mnapokea? Tumesema sasa imebaki siku chache peke yake. Tunaenda kwa debe. Tunaenda kwa debe. Mara hii uchaguzi ambayo tunaenda kupiga sasa, mara hii kura mtapiga siku hiyo tarehe 9 mwezi wa 8, mwezi ujao, ni tofauti sana. Hiyo kura naweza kulinganisha ile ya ilipigwa 1963 na ile ya 2002. Sawa sawa. Tumesema Kenya imekuwa na ukombozi mara mbili, sasa tunataka ukombozi wa tatu. Sawa sawa. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ni ya mwisho ni ya kiuchumi, ya vijana na kina mama. Vijana mko tayari? Mko tayari? Tumesema tuko na maadui manne wa Kenya. Maadui ngapi? Wangapi? Maadui manne: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Ufisadi. Sawa sawa. Hawa ndio maadui ya Wakenya. Hawa ndio tumetangaza vita bila dhidi yao, ili Wakenya waendelee mbele. Sawa sawa. Eh?
Sasa kwa upande ya ujinga, tumesema ya kwamba kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote ambao wamezaliwa hapa kwetu, kuanzia nursery kupitia primary, secondary mpaka chuo kikuu, hakuna mambo ya karo tena. Utasoma bure bila kulipa karo yoyote. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Ngapi naunga mkono? Nione kwa mkono. Na wakimaliza masomo yao watapata ajira sawa sawa, kazi pale ambapo wataweza kupata mshahara mzuri, kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Hapana, kazi ni kazi ya kusukuma wilbaro. Kazi ya wilbaro, mnataka kusukuma wilbaro? Mmekataa wilbaro? Ngapi mkataa wilbaro? Nione kwa mkono hapa, mmekataa wilbaro. Mwambie hao wilbaro pelekeni kule Sugoi. Sawa sawa. Tumesema nataka hawa wafanye kazi mzuri, sawa. Na wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao, tutaanzisha hazina mpya pale ambao wanaweza kupata mkopo ya kuanzisha biashara yao wenyewe, ili waweze kuwa wenyewe waajiri. Tutasaidia wale watu wa jua kali na hata watu wa bodaboda. Tutawapatia hazina pale ambapo wanaweza kukopa pesa kwa gharama ya chini, na vile vile watu wa bodaboda tutawapeleka kwa mafunzo kwa upande wa usalama, sawa sawa, ili vile vile wasiweze kuwa wanapata ajali mara kwa mara na wanaumia sana, sawa. Tumesema vile vile mambo ya muundo msingi tutaangalia vilivyo. Pande ya barabara tutaangalia vizuri, sawa sawa. Pande ya maji tutaangalia vizuri, pande ya stima tutaangalia sawa sawa. Na kwa upande wa wakulima, mmeona Bwana Munya alianza reforms wale wazima wakulima wa maziwa wataangaliwa vilivyo. Tutasaidia wakulima kwa upande ya vifaa vya kilimo, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea, sawa sawa, ili wakulima wapate afueni, wakulima wetu ai wanaweza kucheka, sawa sawa. Na kwa upande ya matibabu, upande ya ugonjwa, tunaleta mpango mpya inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Ndio. Baba Care inahakikisha kwamba vituo vya matibabu zimeletwa karibu na pale wananchi wanaishi. Wacheni vuvuzela tafadhali. Vituo vimeletwa karibu na pale watu wanaishi, na ndani yake kuna vifaa vya kutibu watu, kuna dawa, kuna daktari na kuna nurses. Ili hata wamama wajawazito wasio wanahangaika kutembea mbali sana kutafuta matibabu, sawa? Pili, tutaleta mpango ya bima ya matibabu, health insurance scheme, kuanzia kwa kina mama, vijana, wazee na hata watoto, ili Wakenya wote kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Ili kunini? Alafu kuna wale jamii shilingi 6,000. 6,000. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wale wanasema ati baba anadanganya watu ati hakuna pesa.
Mimi nawaambia bwana, hii ni ahadi kati yangu na Wakenya. Pilipili sio ila ya kuwashani. Mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5 tukiwa na Mwai Kibaki, sio? Sio? Najua pale pesa iko. Sawa? Kuna mpango tulianza na Mwai Kibaki. Mungu aweke moyo wake pahali pema peponi. Kibaki alikuwa mtu shupavu, tena alikuwa na akili mingi zaidi. Tumefanya naye kazi vizuri sana. Yeye ni mtu ambaye alikuwa anaangalia mbele. Tulianzisha kitu kinaitwa Ruwaza 2030, Vision 2030. Kama tungeendelea sasa tungekuwa mbali sana. Tunaelewana vizuri? Tunataka kuendeleza ili mpango tulianza na Kibaki. Umeona mimi hapo niko na Mama Martha Wangari Karua kama mgombea mwenza wangu. Tulikuwa naye katika ile harakati ya ukombozi wa pili. Tulikuwa naye kule Mawindoni. Tuliteswa vilivyo, lakini yeye yuko hapa sasa. Tuko na wale wote ambao tulifanya naye na Kibaki, tunaendelea na mambo hii. Si mnakumbuka wakati nilikuja hapa mara ya kwanza, barabara ya Othaya hapa ilikuwa mbaya sana, sio? Mimi nilipokuwa waziri wa barabara na ujenzi, ndio nikajenga barabara hizi. Hii lami kutoka Mkule Karatina mpaka hapa, mimi ndio nilitengeneza lami hii, sio? Sivyo? Nilimwambia Kibaki, wewe usiangalie hii maneno, wacha mimi niingilie katika hii kazi, mimi nitafanya. Manake kama wewe ukiingilia itasemekana wewe unapeleka barabara nyumbani kwenu. Mimi nafanya kama waziri wa barabara na ujenzi, sio? Sivyo? Tumefanya mambo mengi zaidi. Mara ya kwanza nilipoleta Kibaki hapa na bandera kama rais wa Kenya, tukaingia mpaka Othaya. Ile pikipiki ilipita Mto Chania ikafika mpaka Nyeri, ikaingia hapa. Mliniita mimi Raila Mtongoria Jamba. Si mliniita Mtongoria Jamba? Sio? Mimi nilileta barabara iliyo bandera hapa. Maana Kibaki aliumia tukiwa naye katika kampeni, akawa yeye ako chini. Mimi ndio nilikuwa nafanya kampeni pembe zote za Kenya kwa Mwai Kibaki mpaka tukashinda uchaguzi hiyo, sio? Sio? Si ndio? Sasa mimi nataka nyinyi mrudishe mkono kwa niaba ya Kibaki. Mtarudisha mkono. Mtarudisha mkono. Wangapi wako tayari kurudisha mkono nione? Sasa tuko na ziara mrefu, lakini nataka msikie sauti ya Mama Martha Wangari Karua.
Asanti, asanti, asanti. Othaya muriega, muriega, ndona mwikuta ndaka kiete wega muririkanage gĩgĩcũgũ ĩ twĩranaga mũndũ ekuta ndaka na ndaka mũndũ ũngĩrigwo nĩ ndũĩ nĩ ndoro. Sasa baba amepanda mlima au hajapanda? Amepanda au hajapanda? Nani huyo alisema baba hawezi kupanda mlima? Amemkumbusha, alisema Kibaki tosha. Si mlifurahia siku hiyo?
Basi yeye ndiye huyu sasa anamuomba kura ya mwaka huu. Si mimi nilisimama na mzee wetu. Hii ni wakati wenu kupatia Baba na Martha kura zenu. Tusimame na nchi yetu. Na nĩ mũĩ atĩ nĩ tũĩ kũruta wĩra. Amemwelezea kazi yake kama waziri wa barabara, lakini kazi ingine na mnaijua kabisa. Amesimama na Wakenya miaka yake yote akiwa ndani na nje ya serikali. Ona ũyũ wa Karũa miaka 10 itakĩrĩga thirikari, no ũiguaga mũgambo wakwa gũkĩra wa arĩa mararĩa mbeca ngĩkwarĩrĩria. Kwa hivyo unajua masilahi ya Wakenya imeandikwa kwa roho zetu, sio mambo ya kutafuta madaraka, ni kupenda nchi yetu na kupenda wananchi wa Kenya. Na vile sasa tumeshikana katika Azimio la Umoja, kazi yetu ni kuunganisha Wakenya wote bila kujali misingi ya kikabila. Na tunarudishia Rais Uhuru Kenyatta na kinara wangu Raila Amolo Odinga shukran kwa kupatanisha Wakenya, tondu rĩrĩa twarũgama bamwe maũndũ maitũ nĩ magagĩra. Rĩrĩa twĩrĩga kũrũgama bamwe nĩrĩo kĩba kĩaingĩrire na bũrũri witũ ũgĩka atĩa? Ona rita rĩrĩ Baba na Martha tukiwa pamoja, mkitushikilia, nchi yetu itapumua tena. Watu wetu kwa miaka zaidi ya 4, ile kampeni imekuwa Kenya na ni mpira unachezwa na timu moja, ni kampeni ya chuki ya kumenereria andu aria angi. Kũngĩboteka atĩa mwĩ thirikari-inĩ na mũndũ we ũkũugaga maũndũ arĩa mega nĩ we wekire, no marĩa moru nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ wekire? Hiyo haiwezekani. Kama unataka kusema yale mazuri ni yako, ukubali hata ile mabaya. Na kama hauko ndani, toka nje basi tukuone wapi. Na mimi sisemi usikosoe yule mnafanya kazi na yeye. Mkosoe ndani ya nyumba, mkitoka nje mtupatie matokeo na makubaliano, lakini sio kutuletea mambo ya kukoseana adabu na heshima. Shule haiwezi kuwa na headmaster wawili, nayo nchi haiwezi kuwa na mapresident wangapi? Inaweza kuwa na president na mdogo wake. Ukiitwa deputy itika, na kama hutaki kuwa deputy, ngojea siku yako upewe nini? Wakirega gwathikira ona gutia uria ugutongoretie, nawe weikarira nu ugagutia. Hata nyumbani tunaomba heshima. Watoto wakikosa kuheshimu wazazi au wazazi wakosanie heshima, hiyo nyumba inasambaratika. Na hatusemi kila wakati muwe na maono sawa, lakini iko desturi ya kutofautiana bila kutusiana na kwaga kuhanda rumena. Niona rĩrĩa ndoimire thirikari-inĩ ya ithe witũ, gũtirĩ handũ ndathire ngĩrũgama nja ngĩmwĩhandĩra ngĩmwĩta ciugo. Mũndũ athiaga kahora na gĩtĩo. Huwezi ukaanza kutusi wale wako mbele yako, wazee wako, wale wamekufundisha kazi. Huyu Baba Raila Amolo Odinga, na anaitwa baba sababu amekomaa kwa uongozi. Huyu ndiye amekuwa mwalimu wa siasa. Hata wale tunashindana na wao wamefundishwa na yeye, na nĩ mwamonaga me hamwe. Ũgĩcokaga ũkaruma mwalimu waku we. Reke tutuĩke andũ a gĩtĩo. Mũthweri ugaga heshima si utumwa, uniheshimu ni kuheshimu. Tueleze tofauti zetu bila kutusiana. Na mi nataka kusema hata hao wapinzani wetu tunawatambua kama ndugu zetu. Sisi zote ni watoto wa boma inaitwa Kenya. Lakini hata kwa boma lazima uangalie nguvu za kila mtoto. Kwe mwana ũtangĩtũmwo rũĩ tondũ ndangĩhota gũkua mũtũngi. Gwĩ kangĩ gatangĩtũmwo nduka mbeca itikore.
Kũrĩ ũngĩ ũtangĩtũmwo kũrĩithia mbũri itikorĩre rũru. Ndamwĩra mũtũrore wega na mwatũrora na njĩra ya kĩboto, timu ĩrĩa ĩratigia no ya Raila Amolo Odinga manyitanĩte na Martha. Nikimalizia, mũndũ akagĩrwo nĩ arĩa ekĩte atĩa etuĩrĩire. We waririkanio kaũndũ waneka mĩtugo yaku, tiga kũrakara, ti kũrumwo warumwo, ũrakĩrwo nĩ arĩa wĩkĩte atĩa wĩtuĩrĩire. Akorwo wĩra wa mũingĩ ndũnyitaga wega, akorwo indo cia mũingĩ nĩ ciũraga watigĩrwo, ũreke tũkũririkanie. Githĩ ti wĩra ũroria? Mtu atoe stakabadhi zake, sisi tumetoa zetu, na mnaona maya moko makiũmĩrĩirie wĩra. Hata mikono ya kinara wangu imezoea hii kazi ya kuendesha gari la Kenya. Tafadhali tunamuomba kwa unyenyekevu, patieni sisi kasi tunyoroshe hii nchi. Asanteni sana, ndivyo tuweze kufika hiyo mahali ingine. Mbarikiwe. Na tuko hapa na mama, my big sister Mary Wambui.
Asante sana Your Excellency Raila Amolo Odinga. Unaona Othaya ni pahali tulikuambia Raila mtongoria jaba. Si unaona zile tumekupokea mkikuwa na madha. Watu wa Othaya, wacha nimwambie kitu kimoja tu. Hawa watu wawili wakichukua serikali, nyinyi watu wa Othaya hakuna mtu atasahau nyinyi. Si munaona pahali mama yako? Si mliniambia pahali iko nimuoneshe. Mimi iko kwa baba na mama Wangari Karua. Munioneshe, mutawachagua. Ile mtu anakuja kutakanya nyinyi, mjue yeye ni kazi bure, kwa sababu mambo tunajua ni ya watu wawili. Pahali mama yako na baba, mama hawezi kukosa chakula, si ndio? Na wakikuwa hapa Raila na Martha, hata kazi ya vijana vile mnaniuliza saa hii nifika hapa, si niambie nyinyi mtapata. Akina mama mtapata pesa ya kufanya biashara, si ndio? Watu wa bodaboda mtapata hiyo kipikipi yenu na mtaongezwa na baba na Uhuru. Na mambo ya unga musikie, hiyo mambo ya unga itaenda chini, ile bei iko juu itaenda chini kwa sababu ya baba na Martha Wangari Karua. Mnajua watu wa Othaya, mi bado tanganya nyinyi, si ndio? Si mnajua hiyo? Mimi napenda nyinyi na tutaendelea pamoja tukichagua baba na Martha. May God bless you.
Othaya mambo haya, tusalimiane na mkono namna hii namna hii. Mimi nataka niseme ukweli, ukweli wa Mwenyezi Mungu. Tumekubaliana. Mmewahi kusikia Raila Odinga ameua mtu nyinyi? Mmewahi kusikia Raila Odinga ameenda na shamba ya mtu? Mmewahi kusikia Raila Odinga ameiba mahindi? Mmewahi kusikia Raila Odinga ameiba fertilizer? Mmewahi kusikia Raila Odinga katika ufisadi? Semeni ukweli. Na wale wengine mumesikia mkusikia? Mumesikia mkusikia? Mumesikia mkusikia? Jambo lingine la muhimu nataka niwaambie watu wa mlima. Mimi nimeona juzi William Ruto akisema kidogo achape Uhuru Kenyatta kofi. Kwanza nataka kumwambia William Ruto kitu hii. Who told you that Uhuru, who told you that Uhuru would have sat still? Akakurudishia hata wewe mbao tu, kwani si ni mwanaume? Si ni mwanaume? Lakini ile ya muhimu ni hii. I want to remind my brothers from hiyo chama ya ambaye eleweki. Uhuru ni mtoto ya mtu na ni baba ya mtu. Kama wewe William Ruto umezaliwa na umezaa. Ni lazima Wakenya waheshimiane, tukubaliane hapo. Lazima Wakenya wafanye nini? Alafu mimi nataka niwaambie kule ninakotoka mimi Mombasa, viongozi wetu ambao walikuwa mbele walitusiwa wakatusiwa mpaka wakatoka katika uongozi. Na nyinyi mkikubali wa Kikuyu kwamba viongozi wenu watusiwe warudishwe chini, mtapata tabu kujenga viongozi wengine. Mmeelewa hiyo? Mmeelewa hiyo?
Mtalinda viongozi wenu, mtalinda. La mwisho na la muhimu, Martha Karua mimi nimemwangalia. Hata mimi nilikuwa nataka kuwa deputy president, walitangaza nika apply, lakini nilivyoona tu Martha ameapply nikajua ni kwa dokire muno, kumeharibika kuharibika. Because hata baba angesema ni mimi, ningemwambia baba, nimepima kama kuna mwanamke hii Kenya anaweza kusimama pahali popote, aseme lolote, atetee yoyote kwa haki, hakuna mwingine isipokuwa ni Martha Wangari Karua. Huyu mama kwa sababu ya haki ya mwananchi, au ukimletea noma atakuletea noma, ukimletea mbaya atakuletea mbaya. Martha Karua ukimletea noma atakuletea, ukimletea mbaya atakuletea. Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, Othaya oye! Tusalimiane kwa mkono Othaya. Haya, sasa nataka kusema hivi, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Watu wa Othaya, nani amepigania Wakenya? Nani amepigania Wakenya? Nani alileta multiparty? Nani alileta demokrasia? Nani alileta katiba mpya? Nani alileta Kibaki tosha? Niulize nyingine, nani alikula mahindi? Nani alikula mbolea? Nani amekula mashamba? Nani anaongoza kwa ufisadi? Nani amehujumu uchumi wa Kenya? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Sasa mimi nataka kusema hivi, Kenya inahitaji heshima. Kenya inahitaji nini? Kati ya Raila baba na Ruto, unaweza amini Kenya na nani? Unaweza amini Kenya na nani? Kati ya Mama Martha Karua na Rigathi Gachagua, unaweza amini Kenya na nani? Unaweza amini Kenya na nani? Sasa mimi nataka kusema hivi nikiwa Othaya, lazima tuheshimu nchi yetu na tuweke nchi yetu kwa mkono ambayo tunajua itapeleka mbele. Mimi nasikia jamaa akiongea kila pali, acha anasema oh, mimi ndo nimelazimisha Uhuru kusimama, oh, mimi nilikuwa nataka kupiga kofi. Unaona vile anasema amelazimisha Uhuru ati afanye hii na hii, ndio alikuwa analazimisha Raila Odinga asikubali matokeo ya 2007 mpaka nchi yetu karibu chomeke. Shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Asanteni sana. Haya, tuko hapa na Mheshimiwa Peter Kenneth.
Okay. Andũ othe aya mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, ta nyoniai jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Nguga maũndũ manini ndĩmwĩre ũũ, mũndũ ũcio rĩ, maheni nĩmo arĩ maingĩ. Nĩ ũraiguire akiuga nĩ angĩahũrire Uhuru hĩ, arauga nĩ egũthita Uhuru, atũraga augaga ndũgũ yake yathũkirio nĩ baba. Nĩguo angĩkorwo baba manyitanire 2018 rĩ, na ahũraga Uhuru hĩ 2017 rĩ, ithe matiamenanĩte, ithe matiamenanĩte. Mũndũ ũcio maheni make no mombũkie ndege. Mwĩmenyerere, mũikare mwĩ kĩndũ kĩ, na haha nĩho tũ, haha nĩho tũ. Asanti sana.
Haya, Mheshimiwa Gichuki yuko hapa wa Othaya, mpelekee mic.
Haya, haya, Othaya oye! Othaya oye! Yangu ni machache, yangu ni kusema tu baba, tunakujua, tunakujua hiyo Othaya, wewe ni mzalendo, tunakujua wewe Othaya ni mtu mjasiri, mtu anaona mbele, na hapa Othaya tunajua maendeleo tushaanza na Rais Uhuru Muigai wa Kenyatta, utaendeleza hiyo maendeleo. Baba, tunafurahia mambo ya Baba Care, na tunajua kupitia Baba Care hii hospitali yetu ya Othaya, na tunajua utaendelea kutujengea Manake tunajua umetilia maanani matibabu ya wananchi wa Kenya. Baba, tunakuambia tembea Othaya na tunafurahia umemchukua mama ambao atahakikisha hautateresa, atakushikilia, na tunajua mkiwa pamoja hii nchi mtalalua ufisadi, mtalalua umaskini, mtalalua njia zote baya, na wananchi wataenda mbele. Na tunajua hiyo combination ya lalua italalua mabaya yote. Karibu baba na Othaya, tunakupenda. Na tuko na sister yangu hapa, Senator Nyox, wacha pia aseme moja.
Asante sana Othaya, Othaya. Asante sana baba na Martha Karua kwa kuja hapa. Baba alisema Kibaki tosha, na Kibaki our president akakuwa president. Ithuĩ tũgũcokia guoko na kuga atia? Baba, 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 baba alisema Kibaki tosha. Sisi tunasema baba Raila. Asante sana baba. Jambo moja tu hapa ni mahali pa chai na kahawa. Tafadhali masuala hayo utuangalilie. Na la mwisho kabisa, baba arore bei ya mutu. Bei ya mutu. Baba angalie unga. Senator Nyox, Senator mũtikĩgĩtĩkĩra ikara gũkũ. Gĩkĩ nĩ gitũ. Gĩkĩ nĩ gĩa Othaya. Na single mothers maheo 6,000 na twambĩrĩrie na widows. Asante sana, asante sana baba, asante Martha. Haya, women rep wetu dakika moja asalimie watu wa Othaya.
Thank you. Othaya mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Njeri wa Njori na ningetaka kukaribisha baba na mother karibu hapa kwetu. Mnajua this is my ancestral home, na mimi nasimama na hiyo kiti ya woman rep katika Jubilee na iko Azimio. Tunasema yote inawezekana, mbele pamoja. Jubilee. Kwa hivyo tafadhalini tuunge baba na mother mkono, kwa sababu baba na mother wakiwa pamoja watoto wetu hawatakuwa na njaa, hata sisi hatutakuwa na njaa. Na hiyo habari ya unga, baba na mama wataangalia vilivyo. Kwa herini, tukutane tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Mimi Njeri Njori niko namba 6 kwa ballot. Ile siku Mungu aliumba mtu.
Haya, asante sana, asante sana. Haya, asante sana. Mimi haya, King'ara ongea kwanza. Unasema King'ara ongea kwanza ama niendelee? Asanteni sana watu wa Othaya.
Ngoja, ngoja. We, wacha, wacha, wacha hizi. Andũ othe mũrĩega, rekei tũgeithanie cia rĩera-inĩ, tũgeithanie cia rĩera-inĩ. Andũ othe nĩ ngwenda kũmwĩra maũndũ merĩ marĩa ngwenda andũ aitũ mũnyite. Githĩ gũtirĩ na thĩna bũrũri-inĩ? Githĩ gũtirĩ na thĩna Othaya? Nĩ ndĩmwĩrĩte githĩ andũ matirararĩra. Mimi nataka niambie nyinyi, huyu mzee alikuwa mwalimu wangu university, alikuwa lecturer, alikuwa lecturer wangu, na nyinyi mnajua kama mzee huyu anaweza fundisha mtu kama mimi. Si yeye alikuwa bali zaidi, si alikuwa bali zaidi. Ya pili, uzalendo wake ulianza mapema. Andũ aitũ, akorwo kũrĩ mũndũ wendete bũrũri ũyũ ni huyu mzee. Wakati alisema Kibaki tosha, kulikuwa na upinzani mwingi, na yeye akajitokeza. Na sisi watu wa Nyeri, sisi watu wa Othaya, munajua tulikuwa na shukurani rĩrĩa twokire haha kũrehe mũthuri ũgwĩtwo Kibaki hwaĩ-inĩ. Hiyo ndio siku watu wa Othaya walisema lazima huyu mzee aongee.
Baba Raila Odinga. Gĩtiguo andũ aitũ? Na mimi nataka nishukuru, lakini ningetaka munihakikishie ya pili, sababu nitakuwa nikikumbusha nyinyi. Nĩ mwauga nĩ mũgacokeria mũthuri ũyũ guoko? Nĩ mwauga tũmũcokerie guoko? Reke tũikie guoko Ngai one arĩ igũrũ. Gĩtiguo andũ aitũ? Kwa hivyo huyu mzee nataka kuambia iko na nyinyi kwa roho zake. Ameongea maneno ya Baba Care, lakini ile mimi inanigusa roho ni ufisadi. Bũrũri ũyũ reke ndĩmwĩre nĩ mũtongu. Watu wanakula tabu, wananchi wanakula tabu. Nĩ ũici ũrĩa ũrĩ kĩ? Ũrĩ bũrũri ũyũ kuma county government nginya kũrĩa igũrũ. Githĩ tiguo andũ aitũ? Na mkikumbuka mzee Kibaki alikuwa hasikilizi ufisadi. Kibaki kama ungekuwa unahusiana na ufisadi, hata uwe rafiki yake ya ndani, alikuwa anakuweka kando. Githĩ tiguo? Kwa hivyo mimi nataka niambie nyinyi, huyu mzee Raila Odinga na huyu mama Martha Wangari Karua, kama mnataka Kenya iendelee mbele, ufisadi uishe, tafadhali chagua hawa watu wawili. Kwa hivyo kura ni kwa reke ndĩkĩmũrie ha mũico, bũrũri ũyũ ũrĩ na ici maiyĩte, gĩtiguo? Iko eci wa mashamba, iko eci wa pesa, iko eci hata wa mabibi za wenyewe, gĩtiguo? Sasa mimi nataka kuuliza nyinyi, no mwende aici arĩa othe maiyĩte kũrĩa Nairobi matwarwo Kamĩtĩ, mũmone mena kanga arĩa maiyĩte mbia cianyu cia ndawa haha Nyĩrĩ, atĩ ũmũthĩ ũyũ tũratũra na maithori tondũ andũ mathiĩ thibitarĩ gũtirĩ kĩ. No mwende aici acio mohwo? Na mungetaka mimi nisaidie hata vijana wa pikipiki na wengine, kana mungetaka namna hiyo, tafadhali mchague mzee Raila Amolo Odinga na Martha Karua. Na nitaambia nyinyi ukweli, na mumeambiwa. Mnaona Martha Karua tulikuwa kwa bunge na tumekuwa na yeye. Usifikirie vile anaongea ndio atakuendesha ukiwa na ufisadi. Wewe utajiona ndani. Ni mwaigua andũ aitũ? Kwa hivyo Kenya is safe in the hands of these two people. Katiguo? Koguo rĩu niĩ ndĩrenda kũmũria atĩrĩ, ndĩ gavana wanyu rĩ, si mungetaka nishikane na hawa ili nisaidie nyinyi? Katiguo andũ aitũ? Wacha tumalize. Koguo nikiwa natembea hapa nitakuwa nauliza nyinyi kura ya baba na ya mama na kupanda mlima. Hebu niambie nyinyi, nyinyi ndio mlishikilia huyu mzee akapanda mlima na amepanda mlima. Koguo rĩ, nĩ twauga ici mathire, nĩ twauga maũndũ macio mothe, andũ aitũ no mwende Nyĩrĩ ĩcoke harĩa yarĩ, no mwende Othaya ĩcoke harĩa yarĩ. Ikiai guoko igũrũ Mwathani Ngai one. Nitaruhusu ongee. Sasa ya mwisho nilimwa nĩndĩrokire gũkũ twĩ na deputy wakwa, githĩ tiguo? Na mũnjĩra ha, na mũranjĩra haha nĩ hega kana atĩa? Atĩrĩ, no ngoja haha nĩ biũ, koguo njikare o haha. Kwa hivyo sasa ati wacha asalimie nyinyi peke yake.
Watu wa Othaya, Bwana asifiwe! Bwana asifiwe tena. Sasa tunashukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ametupatia mama kama running mate wake. Ni kuonyesha mama, akina mama tumewekwa kwa meza ile ya juu nchini kwetu, si ndio? Alafu tujue Mama Martha ni nyota ya Mount Kenya region, tunaiona. Kwa hivyo akina mama tujue hii ni nyota na tuifuate. Kwa hivyo ni lazima tusimamie na tusukume na tushikilie Mama Martha kabisa, ili tusiwe kurudi chini. Andũ a Othaya, nĩtũkũnyitĩrĩra maitũ, nĩtũkũnyitĩrĩra Martha Wangari, atuangalilie mambo yetu ni akina mama, si ndio? Kwa hivyo serikali ya juu ni baba na mama, na hata ya kaunti ya Nyeri ni ya baba na mama. Tuko pamoja.
Asante sana.
Asanteni. Sasa ni wacha nirudishie mzee.
Sasa nafasi ni yangu sasa.
Halo, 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 andu haya, mambo mawili mwongee, mambo ya kilimo nimeongea juu yake. Nimejua Bwana Munya ameanza reforms katika sekta ya majani chai na sekta ya kahawa, sio? Mimi nikasema Munya aendelee, aendelee, asiendelee, aendelee, asiendelee, sio? Sasa hii Othaya Hospital hiyo, Mwai Kibaki Hospital, tutafanya Mwai Kibaki Referral Hospital level 6, sawa sawa, kwa ukumbusho na Mheshimiwa Mwai wa Kibaki. Sawa, tuko tayari pamoja. Nataka nyinyi mwe wanajeshi wa baba. Kwanza mnaona huyo mama huyo Sabina Chege, mnaona huyo Sabina Chege. Sasa tuko vile vile hapa na Joe Mucheru ambaye anatoka hapa Nyeri vile vile, waziri huko huko Juma pale, alafu na Kabando sasa imekwisha bwana. Just sema jambo, just sema jambo. Kabando wa Kabando iko pale, anasimama kiti ya Senate hapa Nyeri County, sawa sawa. Sasa mimi nimesema nataka muwe wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mko tayari? Kama mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Kuwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Sawa sawa? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnayo? Mnayo? Basi tarehe 9 mwezi ujao alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu anatoa amri kwa jeshi lake, atapiga parapanda akisema kumepambauka, itakuwa na majeshi get together, jeshi forward march, jeshi hello, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, vijana fire, vijana